Ni kwa ufupi tu kwamba tunavyosema vyama vya siasa viwe imara, hatumaanishi viwe na watu wengi, hatumaanishi viwe na wanachama wote wa Tanzania. Tunamaanisha kwamba vyama hivyo viwe vinaaminika, kwa sababu mwisho wa siku unapokuwa na mchakato wa kisiasa, haya mambo ambayo tunayajadili ni michakato ya kisiasa. Sasa unaposema kwamba hauna imani na chama cha siasa, ni kwa sababu vyama hivyo ni dhaifu. Kwa hiyo ni kama unajifunga we mwenyewe. Yaani unasema hivi, Watanzania hawataki vyama vya siasa. Ulitakiwa tu ujiulize swali rahisi, kwa nini hawavitaki wakati ndio mfumo uliopo? Hata Marekani hapo ambapo mnasema mmeendelea sana, nchi inaongozwa na chama cha siasa. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake unajipa jibu au kazi wewe mwenyewe kusema kumbe sisi tuna vyama dhaifu ambavyo vina katiba dhaifu, ambavyo vina viongozi dhaifu, na kwa maana hiyo kumbe tuna kazi ya kuvifanya hivi vyama viwe imara, viaminike kwa wananchi, viwe imara ili vilete mabadiliko. Hatulazimishi kwamba mabadiliko yote yataletwa na vyama vya siasa, lakini kwa kiasi kikubwa duniani mabadiliko ya msingi yanaletwa na vyama vya siasa. Na ukikosea, kama Mshabaha alivyosema, mkikosea hata kwenye mapinduzi au nini, yakianguka mikononi mwa wanajeshi, mwanajeshi kuiachia nchi kwamba mwanze sasa civil, ile tunaita civil leadership au uongozi wa wananchi uingie madarakani, huwa ni ngumu sana. Mnaingia tena kwenye aina nyingine ya uongozi wa kidikteta. Kwa hiyo lazima tuwe makini tunavyowasema hawa viongozi wa kisiasa na tunavyowalaumu kana kwamba kuna option rahisi sana. Option zipo, lakini haimaanishi kwamba wao waingie kwenye hiyo option wakati wao ni wanasiasa. Hiyo ni kazi yao jamani. Wengine wamesomea political science, wengine wamejikuta wako huko ni wanasheria, wengine ni wanauchumi wamejikuta wako huko. Sasa wanapofanya kazi ya siasa tusiwadharau kiasi kwamba tukaona kwamba sasa wao ni matapeli tu wote. Hao ambao ni matapeli ni kazi yetu kupambana nao. Na niwaambie ni ukweli, anguko la vyama vya siasa, iwe Chadema iwe TLP, vimeshaanguka vingine by the way. Anguko la vyama vya siasa nchini Tanzania, hasa vya upinzani, ni anguko la wananchi. Ni sawa na mwananchi anayesema unajua chama fulani kimeshinda uchaguzi. Hakuna chama kinashinda uchaguzi. Uchaguzi unashindwa na wananchi. Kivipi? Kwa sababu kama mnaamini mnaowachagua ni kwa ajili ya chama cha siasa, ndio maana tunaamini kwamba chama fulani kinashinda. No, ukiona chama ambacho kinasimamia haki kimeshinda, maana yake ni kwamba ninyi wananchi mmeshinda. Msiamini haya mambo kwamba kana kwamba eti tukiwa na nchi yenye vyama vya siasa dhaifu kwamba sisi tutafanikiwa from nowhere kutoka kwenye dunia yetu ambayo tunaiamini. Hizo ni fikra fulani ambazo in real sense katika ile tunaita kwenye mambo katika uhalisia hayapo. Ni fikra, ni theory kuamini kwamba kuna namna tu rahisi rahisi ya kuendesha nchi, alafu tukadharau hao watu wanasiasa, alafu tukaamini tu kila kitu kinawezekana. Wachezaji wanaongoza nchi zao sasa hivi, akina Weah sijui akina nani wamekuwa wachezaji, lakini walipoona kwamba namna pekee ya kushinda wamejiingiza kwenye siasa. Lazima tuamini kwamba kuna mifumo ambayo ipo na lazima tupite, na kama tuna option hizo nyingine basi zifanyike, lakini sio kulazimisha wanasiasa waingie kwenye mifumo yetu kwa lazima. Tutakuwa hatufanyi ile tunasema hatui fair, hatufanyi vizuri kwa hawa wanasiasa ambao wao wamechagua kwa uhuru wao, kwa akili yao na kwa chaguzi zao wao wenyewe wamefanya kuopt kwamba siasa ndio kitakacholeta mabadiliko. Kama kuna mbinu zingine sisi tunaweza tukafanya.
Asante sana Yohan. Ebeli Manya, sijui bado uko kwenye mic. Karibu.